Karibu mpenzi mtazamaji, tutafakari neno la Mungu. Na neno letu leo linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 15 aya ya 18 mpaka 21. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungaliwapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini hayo yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu anazungumza kuhusu chuki ya ulimwengu kwa wale ambao wanamfuata yeye. Aliwaambia mitume, lakini leo anatuambia sisi sote. Anakuambia wewe, ananiambia mimi, anamwambia kila mtu ambaye anamsadiki Yesu na anazingatia maneno, mafundisho yake. Katika ulimwengu watu wanafuata mambo yanayowapendeza na pengine yanayopendeza maisha haya ya siku hizi. Lakini neno la Bwana wetu Yesu Kristo ni la kutaka kutuasa tuache maovu, tutende mema. Tunapowaambia watu kuacha maovu, ndipo chuki itakapokuja. Watu wanataka kufanya maovu, watu wanataka kuiba, watu wanataka kuwatendea wengine maovu, kuwaibia haki zao. Watu wanasema uongo, wanadanganya. Ukisema ukweli na kutetea ukweli utachukiwa. Kama alivyosema Yesu, ukweli wakamchukia. Na hivi tukiwa wafuasi wake, tuwe tayari kuchukiwa kama Yesu anavyotuambia katika neno tulilolisoma. Wewe na mimi tujitahidi kusema ukweli, tujitahidi kuwatetea watu wanyonge wapate haki zao. Tujitahidi sisi wenyewe kutenda matendo mema na kuwasaidia wengine waachane na maovu, watende matendo mema. Katika kufanya hivyo ndio tutachukiwa. Lakini tusiogope kuchukiwa, kwa sababu Kristo mwenyewe alikwisha kuchukiwa. Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo.